Wananchi wako, kwa sababu kawaida ya mganga atakupandikizia ugomvi. Utasema kwa nini nani? Nikamwambia kwa nini mimi unijui nani? Itajulikana, we mweke. Akamweka. Siku ya kwanza nimeamka saa 7 nasikia ngoma. Nikasikiza zile ngoma. Nikasema hii sifa sio ya Mungu wangu. Hii sifa hii kuna Mungu mwingine anaabudiwa. Yaani kama nimechanganyikiwa hivi. Asubuhi nikaenda kumuuliza mwenyekiti wa kitongoji, una taarifa kule mtaani kwamba kuna mganga? Akasema nina taarifa. Umemruhusu vipi mganga kuja kule? Akasema sasa si, nikamwambia nisikilize, huyo atakuchanganya na hao wananchi wako, kwa sababu kawaida ya mganga atakupandikizia ugomvi, utahukumu kesi hapa mpaka ushindwe. Sio umejua hivi akikwambia huyu jirani ndio mchawi, kuna amani hapa? Nikamwambia sasa nasema hivi, ukamwambie atafute mahali pengine. Kama atabaki ataondoka usiku bila kuaga na haji kukuaga hapo. Akasema hili jambo bwana mimi alinihusu. Nikamwambia litakuhusu. Nikatoa siku 3. Siku ya 4 nikaenda madhabahuni. Nikamwambia Bwana, wewe umesema mwanamke mchawi hata kama awe mwanaume mchawi hatakiwi kuishi. Nakuja kwa neno hilo tu, na ijulikane kwamba ni Mungu ninayekuabudu au ni Mungu ambaye sikuabudu. Kwani ilipita muda? Nimeomba siku ya 3, siku ya 4 malaika wakashughulika, siku ya 5 yule mama kwa heri, wamezika. Wamezika. Mwenyekiti wa kitongoji alikuja kwangu, Bwana Mkumba, yule mama amekufa. Nikamwambia yeye, Biblia inaniambia hawezi kuishi huyo. Hawezi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yakobo. Yakobo sura ile ya kwanza aya 14. Na wewe ambaye una daftari nikupe tu maandiko mengine utaenda kuyasoma. Tutasoma Yakobo 1 aya 4, lakini utaandika Efeso sura ile ya 2 aya ya 3, lakini mwisho tutamalizia na Warumi 8 aya 5 na ya 9. Hii tutaisoma na hii ya Yakobo tutaisoma. Efeso tutaenda kusoma. Tutasoma Yakobo sura ya kwanza aya 14. Yakobo sura ile ya kwanza aya ya 14.
Biblia inasema Yakobo 1:14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Nikuomba urudie kwanza. Rudia samani.
Yakobo 1:14 inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Amina. Kuna neno la hapo mwishoni linasema huku akivutwa. Sio kama unaelewa hivi. Yaani tamaa inakuvuta, njoo huku, njoo. Sasa kwa kutokuelewa nao naenda. Uliwahi kuona gari linavutwa na gari lingine? Au nyuku barabara zenu za lami. Sisi tunaotoka kijijini kule, utakuta gari limenasa, ili litoke wasukumaji wa mikono limegoma. Lazima kuwe na gari lingine lifunge cheni livute. Kama hujawahi kuona nitakupa picha hiyo sasa. Hili gari limenasa hapa, linafungwa cheni na gari lingine lililokuwa sehemu iliyokuwa nzuri linavuta ile cheni. Sasa linapovutwa, dereva anakuwa mle ndani, hatakiwi kuliwasha lile gari kwa sababu atakuwa wanashindana na huyu anayemvuta. Kama atakuwa ameliwasha, basi anapata maelekezo kutoka kwenye gari linalomvuta, kwa sababu kama yule anapandisha juu, yeye akienda chini, ina maana anaelekea kwenye uharibifu. Sasa Yakobo anasema tamaa inamvuta, tamaa. Na wengi Wamejikwaa katika hilo kwa ajili ya tamaa. Tamaa ya nini? Ya mali. Leo natukuta vijana wanasema, bwana mimi siwezi kuokoka, kwanza sina mali, mimi nitawezaje? Unaambia ndugu, hayo masharti mbona Yesu hajasema? Wewe unasoma Biblia gani kwamba kuokoka uwe na mali? Waulize wenye mali kinachowakuta. Yaani kama hujapata nafasi ya kuwasaidia watu wenye mali, unaweza kusema mimi natamani niende huko anakogawa hela, unaweza kwenda. Kuna watu wana kipindi kigumu mno, hela za kwake, mali za kwake, lakini zinamnyanyasa. Kule kwetu kuna mtu mmoja kwake amefuga wadudu. Unaweza ukaenda ukakuta panya, ukaenda ukakuta mende, huyu anamjua. Tena ukakuta mjusi. Wakati mwingine unakuta panya na paka wamepewa sahani moja wanakula. Wewe kwenye akili inaingia dunia. Sasa ukimwangalia huyo mtu mwenyewe ni kweli ana vitu vingi, lakini mwili alio nao ni kama mtu anayefanya mafungo ya kila wiki, anafunga 3 kavu, 4 kavu. Huyu anastarehe na hizo mali. Mimi nashukuru mzee wangu wa kanisa ana hela, lakini mwili uko vizuri. Maana anakula vizuri, chapa kazi. Sasa una hela, unatakiwa ulale chini. Una hela, hutaki kula nyama. Wewe una hela au una mateso? Tukija hapo tunaona magari yanashusha mizigo tu. Wakionyesha tajiri mwenyewe, watu wanakataa. Wanamuonyesha mfanyakazi kuwa ndio tajiri. Kwa nini? Mfanyakazi anakula tu, lakini tajiri hivi ukimuuliza hakwambii. Lakini wewe angalia, panya na paka toka lini wamekula sahani moja? Na anakwambia haina shida. Haina shida vipi? Hilo tatizo ndugu, hilo tatizo. Kusali anasali kwenye dini zetu, humwambii. Ukiambia misa ya shukrani yumo, kuna kipaimara yumo, kuna nini yumo. Wanawake nikafunga cheni. Ndugu, una mbingu ya nani? Sasa ukimwambia habari za Yesu utasikia haina shida bwana, wewe kama unataka kufungua kanisa mimi nakuchangia mchango. Sio mchango tu, hata roho yako inatakiwa. Haleluya. Uhusiano wetu na Mungu ni kitu kikubwa sana, kitu kikubwa mno. Mtu anaweza akasema unapoteza muda. Ni kweli, kibinadamu ni kweli. Umeacha shughuli zako, umekuja imani mwa Bwana. Kibinadamu ni kweli unapoteza muda, lakini kimbingu kuna kitu kikubwa mno. Kuna kitu kikubwa sana. Na wanaotuona sisi tunapoteza muda, wao ndio wamepoteza zaidi, kwa sababu hawana tarajio lolote. Sisi tunapoteza muda, lakini tuna tarajio mbele. Haleluya. Tuna kitu. Hatuwezi kujinyima. Kama Yesu aliyoshinda mauti, kama Yesu ametuahidia, ninaenda kwa Baba, nitakuja kuwachukua. Sasa mimi naikuja kuchukuliwa, lazima nikae tayari. Lakini isiwe kwako unajinyima. Dunia kweli umekataa, mbinguni huendi. Sijajua kwamba nini unachojifunza. Kwa sababu tukikwambia maisha ya Kikristo yako hivi, unaitikia, hutendi. Dunia iko hivi, unaitikia, hutendi. Sasa itafika siku mbingu inakukataa, dunia itakukataa. Wapi utaenda? Wapi utaenda? Kwa sababu uhusiano wako haueleweki, hatukuelewi. Kaa sehemu moja ili ueleweke. Haleluya. Kaa sehemu moja, weka uhusiano wako na Bwana, jiunganishe vizuri, weka mipango yako vizuri. Hii dunia imeshatoka. Ukiuliza hapa kila mtu namna gani alipokutana na Yesu, wengine mpaka unashangaa. Naweza ukajifananisha kwamba kama leo mimi nipo, niliozaliwa nao wangapi wapo, na kama wapo maisha yao yakoje? Jifananishe tu hivyo kidogo, uone kwamba neema ya Mungu inavyozidi wewe kukutetea. Kuna watu wamechanjwa chale mpaka maeneo ambayo wamesema huku sichanjwe, lakini wamechanjwa mwili mzima, chanja, weka dawa, paka, lamba, nini. Lakini wewe toka umeokoka hujanywa chai, waja kuchanja, hujaambiwa kasugue unywe wala. Mungu afanyeje mpendwa? Mungu afanyeje? Kuna watu wanahangaika. Kuna watu wamelishwa vitu vya ajabu, wanahangaika na watoto. Ninyi wenye watoto, mshukuruni Mungu.
Wewe ukija hapa tu, baba nina shida, mbea piga magoti. Neema ya Mungu unapokea. Wenzio wamelishwa vitu vya ajabu. Anahangaikia nini? Mtoto. Sasa matokeo yake anaunganishwa na vitu vingine. Msione tunafanya maombi kwa muda mrefu. Watu wana mikataba hapa. Mtu anakimbilia hapa, ni mahali pa nini? Pa kimbilio. Sasa akisha kimbilia hapa yuko salama, ameshaona yuko salama, anarudi tena kule kule. We ndugu, ungebaki basi. Baba watu anafunga kila wakati. Anaomba neema ya Mungu ishuke kwako. Imeshuka, unatembea vizuri, unaanza kujisahau, unaanza kwenda tena. Unakuwa unajichanganya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia imeisha. Mambo mengi yaliyotabiriwa yanaendelea kutokea, lakini mtu wa Mungu yasikutishe. Ni kumwambia tu Yesu, nimekufuata wewe, wala usiniache. Wakati mwingine wanapoimba ule wimbo usinipite, kweli maanisha, kwa sababu huduma Roho Mtakatifu anaposhika kuwahudumia watu, na wewe mmoja kuhudumiwa, kwa sababu asipokuhudumia utahudumiwa wapi? Mtu mmoja alikuja kwangu akasema, hivyo Mkumba, hapa nyumbani umehama? Nikamwambia nimehama vipi? Akasema mbona kila tukija hapa hatukuoni? Mke wangu akasema, mbona mtu yuko hapa hapa? Nikasema wewe, kwa hivi upati majibu. Kuna namna nayoisema, hao wanakuja hao. Sisi tumelala, wanakuja usiku. Wakija watuoni. Kesho akipita anaona nahangaika na shughuli zangu. Ah, umerudi lini? Ah, mimi mbona nipo. Raha ya usingizi, mtu analala mpaka ndoto, lakini yeye hana raha. Dodoma kwa sekunde 2. Kigoma. Alafu walivyo ajabu, wanazikuta pesa ndani, pesa unaziacha, wanakaza kukugeuza. Basi kuchukua hela uondoke. Ndugu, kaa vizuri na Bwana. Jiunganishe vizuri na Yesu. Uone baraka za Bwana, uone ulinzi uliopewa ambao kwa macho ya kawaida huwezi kuuona, lakini Mungu anatuwazia mema. Lakini Yesu anataka tusimame tuone kitu ambacho hicho tuahidi na kinatokea kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Amina. Basi hata andiko nililosema tulisome. Msomaji, hebu soma kwa haraka andiko la mwisho. Rudi pale kwa haraka, Warumi ile 8, sura ile ya 8 aya ya 5. Soma mistari miwili tu hivi, japokuwa itakiwa mpaka 9, lakini soma tu mistari miwili pale kwenye sura ya 8 ya Warumi, tumalizie pale.
Biblia inasema Warumi 8:5, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Wanaofikiri habari za mwili wanaofuata mwili, wanaofikiri habari za roho wanaifuata roho, kwa kuwa nia ya roho ni katika uzima wa milele, lakini nia ya mwili ni katika mauti. Iko hivyo. Huwezi kuniambia unatembea na mlevi ukasema mimi sitakuwa mlevi. Unatembea na mtu ambaye maisha yake hayako vizuri, unasema mimi Bwana ni nuru, mimi ni nuru, giza itafuata giza. Unajidanganya. Nuru ikiwaka sana kwenye giza huwa inatengeneza ufifio. Sio kama unaelewa. Nuru ikiwaka sana kwenye giza huwa inatengeneza ufifio. Nuru inatembea na nuru, giza inatembea na giza. Huwezi kuniambia kwamba kwa kuwa mimi rafiki yangu mimi nimeokoka, rafiki yangu mganga kienyeji hawezi kuniasili. Unajidanganya. Atakutafuta kidogo kidogo mpaka ajue muda wako wa ibada, atakuletea jambo hujaenda. Muda wako wa maombi atakuletea jambo hujafanya. Muda wako wa kusoma neno anakuletea jambo husomi neno. Kidogo kidogo unazidi kushuka kwenye viwango vyako. Mwisho wa siku na tahamaki, una wiki nzima hujafungua Biblia. Ibada ndio inakukumbusha leo Jumapili. Wiki nzima umeifunika. Uliye naye anakuasili.
Kuna watu wanaathirika na watu wao wa karibu. Nilikuwa nazungumza na mke wangu siku moja kwamba swala hili la kutokusuka, wewe unasemaje? Akasema mimi na amani tu, kwa sababu kwanza nikienda pale saluni wanayeyaongea sipate amani. Nikasema watu wanaathirika saluni. Mimi huwa naenda, mimi maeneo mengi wanaenda. Ninaenda pale, ukikaa kusikiza mazungumzo yao, utukufu ule ni wa shetani wote. Kwa sababu mtu anamwambia mwenzie, niambie ndugu yangu. Mwanangu jana nimepata mtu 50,000. Dakika za kuhesabia tu. Mwingine akamwambia, usione nasuka nywele hizi, nina ahadi, nataka niende. Huyu usione. Sasa nikasema hawa. Sasa nikamwambia nyinyi ndugu, hivi mna habari dunia taa nyingi nyekundu zimeshawashwa. Taa nyingi nyekundu zimeshawashwa. Fred dereva wa gari. Nafikiri nilikuona pale. Ilipowaka taa ya kijani ukasimama. Mimi nakuangalia. Inawaka taa nyekundu unaenda. Hivi ile nakuonyesha nini? Kwamba unaruhusiwa kwenda kwenye hatari au unakotoka utasababisha hatari. Hebu tusaidie hapo kwanza. Hebu mpe mic Fred hapo anisaidie kwanza. Kwenye rangi kijani anasimama. Kwenye nyekundu anasimama, kwenye kijani anaenda. Ile tofauti yake ikoje? Hebu nisaidie hapo kwanza. Inamaanisha nini? Wewe dereva bwana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nyekundu huwa ni hatari, hautakiwi kwenda, utakiwa kusimama.
Ndio.
Lakini ya kijani inakupa nafasi ya kwenda kwamba kupo salama uende. Lakini inategemeana pia, kwa sababu kama umetolea mfano wa taa, taa za barabarani kuna taa zipo baada ya angekuwepo traffic, lakini ipo taa. Lakini pia unakuta taa na traffic upo.
Okay.
Sasa nilisimama, inawezekana nilisimama kwenye taa nyekundu kwa sababu traffic alikuwepo, anaongoza yeye, lakini kama nilienda kwenye nyekundu pia alikuwepo, aliniruhusu niende, sikwenda.
Okay. Amina. Sasa hawa ni madereva. Hizo ni sheria za wapi? Za barabarani. Na kwa Yesu kuna sheria zake. Unajua mtu anaweza kusema sisi tuko huru, hatuko chini ya sheria. Kimantiki hilo neno ni kweli, lakini ukiliangalia kiroho, sisi pia tuko chini ya sheria. Sheria tunayoifuata haijaandikwa humu kama Torati. Sheria tunayofuata imeandikwa wapi? Huku. Sasa hii haifutiki. Kama unanielewa. Hii haifutiki. Kama inafutika, wana maombi siku yenu lini? Maombi si Ijumaa, mje Jumatatu. Tunafuta hiyo. Haya maombi yatafanyika. Tuseme. Sheria ya moyo ni ngumu mno. Fikiria sheria inasema usizini. Yesu anasema ukimtazama mwanamke kwa kumtamani, umezini naye. Ukimtazama tu. Sasa hiyo nyepesi au hiyo nzito? Sisi wapenda tunaongozwa na sheria ya Roho, iko ndani. Na kama Roho Mtakatifu hakushuhudii jambo lolote, mimi nina mashaka na wewe. Kwa sababu haiwezekani Roho Mtakatifu akanya. Haiwezekani. Hawezi kukubali. Unaenda kwa mganga hasemi. Unaenda kwenye hasemi. Wewe niokokaje bwana? Hamna. Roho wa Mungu anasema kwamba ya huyo sio huyo. Haleluya. Amina. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya muda. Muda wangu leo umeliwa sana kwa kuchelewa. Sasa kila nikiangalia maswali nakuta dakika zangu sijazitumia vizuri na point, na hivi nimekatisha katisha. Ningepata zile dakika za kutosha, nilikuwa na mifano mingi. Lakini nini ninachokusudia? Ninachokusudia, angalia maisha unayoishi. Hii dunia isikusumbue. Tengeneza kulizika. Tengeneza kulizika. Amekula nyama yeye sawa, mimi nakula dagaa, Mungu wangu ni mwema, nina amani, hainipi shida. Usianze kuhangaika. Una nguo zako mbili, moja umefua, moja umeanika, kwa amani kabisa, wala usihangaike.
Mtu atakupitishia kitenge, anakukopesha, anakukopesha baada ya wiki mbili. Wiki mbili unadhani nyingi? Wiki mbili sio nyingi. Wiki mbili sio nyingi. Unaanza kupata tabu bure. Shida yako nini? Ah, sasa hivi wameshanichoka. Kwenye kanisani toka nimeanza navaa hii tu. Umejichoka mwenyewe. Si hatuja kuchoka. Si hatuja kuchoka. Haleluya. Ubarikiwe na Bwana.
Hayo makofi hayajatosha kabisa. Ongeza makofi mazito kwa ajili ya Bwana Yesu. Oh, haleluya! Simama juu, simama juu. Usipende dunia na kila kilichomo ndani yake. Tunapoimba wimbo huu, hebu mwambie Bwana kwamba nipe nguvu, uwepo wako uwe nami, kwa sababu ukiwa nami sitaipenda dunia wala sitatekeleza matakwa ya dunia.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Mwambie Bwana akusaidie.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na. Ombi langu
Ombi langu Bwana wangu,
Bwana wangu, peke yangu sitaweza,
uwepo wako Bwana uwe na.
Ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu
sitaweza,
uwepo wako Bwana uwe na.
uwe nami. Ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na.
peke yangu uwe nami. Uwepo
Uwepo wako Bwana uwe na.
Uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe na.
uwepo wako
Uwepo wako Bwana uwe nami. Mwambie Bwana uwepo wake uwe nawe. Tuko mbele zako e Bwana, wewe unaishi, wewe ni Bwana uliye mkuu, wewe ni Mungu uwezaye, wewe ni Mungu utendaye mambo makuu. Sisi ni mali yako e Bwana, sisi ni mali yako e Bwana. Ndio maana Paulo anasema katika kitabu cha Warumi sura ile ya 12, basi ninawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ndiyo ibada yenye maana. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. E Mungu, tuko mbele zako saa hii. E Bwana, tuko mbele zako. Hakuna anayeweza kwa juhudi zake. Oh, Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15 kwamba bila wewe hatuwezi chochote. Na Paulo akayazungumza maneno haya katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 13 kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Saidia maisha yetu Bwana. Wokovu wetu bila wewe hauwezi kufanya chochote. Wokovu wetu kama wewe hauko pamoja nasi hauwezi kuwa na matokeo chanya. Bwana, yako mengi ambayo yanatuvuta, yako mengi ambayo yanavuta wanawako. Bwana, uwepo wako uwe nasi, uwepo wako uwe nasi e Bwana. Uwepo wako ukiwa pamoja nasi hatutatenda dhambi. Uwepo wako ukiwa pamoja nasi hatutatenda mambo ambayo ni maovu. Uwepo wako ukiwa pamoja nasi Bwana, hakuna dhara wala baya lolote litakalo tudhuru. Haipo jambo lolote baya litakalo tudhuru wala litakalofanya jambo lolote lenye mtazamo hasi. Mungu, tuko mbele zako, Baba wa milele, msaada wa daima, kiongozi wetu mwema, wewe ni mfalme, wewe unaweza, wewe unatenda yaliyo makuu. Bwana, msaidie mama huyo, msaidie baba huyo, msaidie kijana yule, msaidie binti yule, ili aweze kusimama. Bila wewe hawezi kusimama. Bila wewe hana namna ya kushinda. Bila wewe hana namna yoyote Bwana ya kusonga mbele. Anakuhitaji wewe kupita kawaida, anakuhitaji wewe kuliko namna nyingine tunavyoweza tukaeleza Bwana. Oh, mara nyingi baadhi ya watu wamejiona kwamba wanaweza kila kitu. Ndio maana Biblia inasema ajidhaniaye amesimama na angalia asianguke. Tunakuhitaji wewe Bwana. Kusimama kwetu kuko mikononi mwako. Oh, kushinda kwetu kuko mikononi mwako e Bwana. Kila kitu ambacho tunakuhitaji kiko mikononi mwako e Bwana. Tusaidie kuishinda dunia. Tusipe nguvu Bwana ya kutokuipenda dunia, ya kutokupenda ulimwengu na mambo yaliyomo katika ulimwengu huu. Bwana wa majeshi, oh, Isaya naye akayaona maono akisema, dunia inalewalewa kama mlevi, inawayawaya kama machela. Oh, na mzigo wa dhambi yake utailemea nayo itaanguka. Oh, wala haitasimama tena. Oh, dunia imewaangusha wengi, ulimwengu umewasumbua wengi, ulimwengu umeharibu atmosfera ya watu wengi. Oh, ulimwengu umevuruga maagano ambayo watu wengi wameagana na Bwana. Ulimwengu umewafanya watu wengi waanguke kwa sababu oh, umekwisha anguka na unatafuta wa kuanguka nayo. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, tusaidie Bwana. Uwepo wako uwe nasi, uwepo wako uwe nasi, uwe pamoja nasi Bwana, maana utatupa nguvu ya kushinda ulimwengu, utatupa nguvu ya kushinda ulimwengu, utatupa nguvu ya kuishinda dunia. Utatusaidia Bwana kuepukana na tamaa, kuepuka tamaa za dunia, kuepuka tamaa za ulimwengu. Bwana mwenye nguvu, Bwana mwenye nguvu, apendaye dunia hawezi kukupenda wewe. Tumejitoa mbele zako, tunakupenda e Bwana, lakini dunia ni moja kati ya maadui watatu wakubwa wanaosumbua Wakristo, wanaosumbua watu wako. Bwana tuwezeshe, Bwana tusaidie, Bwana uwe pamoja nasi, Bwana utuhudumie, Bwana tupe nguvu ya kushinda, Bwana tupe nguvu ya kuona ulimwengu na dunia hii si lolote wala chochote. Makao yetu ni mbinguni, makao yetu ni mbinguni. Tujue kwamba sisi ni wakupita tu, tunaenda mbinguni, wenyeji wetu uko mbinguni. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, wasaidie hata watoto wetu, saidie hata wake, saidie hata waume wa watu wako Bwana. Oh, itakuwa furaha iliyoje kama sote tutashinda dunia, tutashinda ulimwengu na kukulaki hewani, kukulaki mawinguni. Yehova Nisi, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi. Iko mifumo mingi katika dunia inayoendelea kuzuka, na hii yote imekuja kudunisha oh Bwana hali yetu nzuri ya kiroho. Bwana mwenye nguvu, Bwana utupendaye, Bwana mwenye nguvu, Bwana mwenye ishara miujiza, Bwana mtenda makuu, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya, umba jambo jipya, umba jambo jipya, ongoza maisha yetu e Bwana. Musa akasema, kama utaenda nasi usitutoe hapa Bwana.